Na changamoto si haba, idadi ndogo ya wanafunzi wa gredi ya 10 ikiendelea kushuhudiwa katika shule mbalimbali. Katika baadhi ya shule tulizozuru, wanafunzi wachache wamefanikiwa kujiunga na shule za kiwango cha kaunti. Anavyoarifu mwanahabari wetu Susan Locho, changamoto za uchache wa vitabu, sare na mahitaji ya msingi bado zinatatiza utekelezaji wa agizo la Rais William Ruto kuhusu mpito wa 100% katika kaunti tofauti.
Ni mwanzo wa muhula mpya katika shule za sekondari, ila baadhi ya wanafunzi wa gredi ya 10 hawajaripoti shuleni kwa 100%, baadhi ya shule za kiwango cha kaunti zikiripoti changamoto ambazo ni kikwazo cha mpito wa gredi ya 10. Jijini Nairobi, shule kama Dr. Liberio masomo tayari yameanza, lakini idadi ya wanafunzi wa gredi ya 10 walioripoti shuleni ni ndogo sana. Vitabu vilivyowasilishwa ni vichache na walimu wanaendelea kufunza kwa matumaini kuwa wanafunzi zaidi wataripoti shuleni na vifaa zaidi vya masomo kuwasilishwa.
We had prepared for 400 to admit 400 grade 10. We were allocated 316 by the Ministry of Education. So far they have reported 125.
Katika kaunti ya Nyamira, Brian Asandi ana matumaini ndoto yake itatimia baada ya kutelekezwa na wazazi. Akiwa hana sare wala vitabu, Brian alifika shuleni akiwa na matumaini ya kusoma.
Kijana hakukuwa na chochote, lakini vile tulielezewa na assistant chief, tulikubali tukachukua huyu kijana tukamweka darasani.
Katika kaunti ya Nakuru hali ni tofauti. Katika shule ya upili ya Nakuru, idadi ya wanafunzi wa gredi ya 10 ni kubwa, lakini vifaa vya masomo havitoshi.
This school being a STEM center, all the 600 students want to take STEM. So this strain our facilities, but we hope that we shall adjust as we go on.
Huku mpito wa gredi ya 10 ukiendelea kote nchini, tumaini la wanafunzi, wazazi na wadau wa elimu ni kuwa utekelezaji wake utakuwa na utulivu na wenye utendaji mzuri. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Tuangazie masuala.